Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kwa Ustaz Juma na Musoma amekuwa ni mengi sana baada ya Ustaz Juma na Musoma kuweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa Zuchu, ambako hii ni baada ya Zuchu siku ya jana kuonesha kwamba amefuta ule utambulisho wa kuwa yeye ni mke wa Diamond Platnumz. Ustaz Juma na Musoma anasema Zuchu alifanya hivyo kwa sababu Diamond Platnumz kaoa mwanamke mwingine. Sasa Ustaz Juma na Musoma bwana akabidi amshauri Zuchu kwamba ndoa inahitajika kuheshimiwa kwa sababu kuoa mke wa pili ni ruhusa kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo Zuchu, unatakiwa uheshimu ndoa yako na sio kufanya vitu ambavyo unavifanya. Sometimes unaweza wewe ndio ukawa chanzo cha Diamond Platnumz kuoa mke mwingine kwa sababu ya matendo yako. Ustaz Juma na Musoma ameweza kumpost Zuchu na kusema kwamba nasaha kwa Zuchu. Leo Zuchu, leo naomba niwe mshauri wako kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa sasa wewe ni mke wa mtu na ni muhimu sana kukumbuka kwamba ndoa inapaswa kuheshimiwa. Tangu nilipojua kuwa umeolewa sikuwahi tena kukufuata kwa maneno ya kimapenzi au kutaka kukuoa kwa sababu naheshimu ndoa yako. Lakini kwa sasa naona kama kila kukicha unaitumia ndoa yako kama fimbo ya kumchapia mumeo, jambo ambalo sio jema. Na kuhakikishia usipokuwa makini unaweza kujikuta katika mgogoro mkubwa wa ndoa na mwisho wa siku ukaachika bila hata kujua, mkabaki mkiishi katika hali isiyokuwa ya heshima mbele za Mungu. Kama kuna anayekushauri, tafadhali hakikisha mshauri wako wa kweli anakuwa ni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, kwani hao ndio wanaojua maana halisi ya ndoa. Ndoa ni taasisi takatifu inayohitaji uvumilivu, heshima na utiifu kwa mume. Hata kama mumeo ameoa mke wa pili, kumbuka kuwa hiyo ni ruhusa aliyopewa na Mwenyezi Mungu na halipaswi kuwa chanzo cha chuki au uasi. Wakati mwingine mume hakuwa na nia ya kabisa kuoa mke wa pili, lakini matendo ya mke wake yanaweza kumsukuma kufanya hivyo. Na kuomba sana mdogo wangu, jitahidi kubadilika. Siku moja unaweza kuja kujuta kwa matendo yako ikiwa hautachukua tahadhari mapema. Ndoa ni imani, sio uwanja wa mashindano. Heshimu mume wako, mtumie busara na mumtegemee Mungu kwenye kila jambo. Baada ya kuwa amezungumza hivyo, huyu akaja akasema, Zuchu punguza pumu, ndoa haitaki pumu za humo kwa humo. Hiyo ni taasisi, ndo maana unapewa cheti, mtihani ni mbele kwa mbele. Achana na drama ama makasiriko yasiokuwa na maana. Ndoa yako ni jukumu lako kuijenga na au kuibomoa. Yakaja akasema nimecheka kweli kweli, kwa sababu kwamba Zuchu kafanyaje jamani, hebu mumtue mtoto wa watu. Kwa sababu kwamba ila Ustaz Juma na Musoma una Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba Zuchu, zingatia maneno hayo yatakusaidia. Zingatia maneno hayo yatakusaidia. Huyu akaja akasema maneno ya nini mbwa nyie? Anasema Zuchu kafanyaje kwani? Huyu akaja akasema kwamba mzee umeongea pointi sana leo. Allah kulipe kwa elimu hiyo. Huyu akaja akasema kwamba we naye mwanaume si alikataa hajaoa. Huyu akaja akasema kwamba huyu hakuona watu wote, kwamba huyu hakuona watu wote ila Zu du mtihani kwa wanaume wenyewe. Huyu sijui ameandika nini. Huyu akaja akasema kwamba unataka uolewe wewe na Diamond, mbona una wivu sana na Zuhura? Huyu akaja akasema kwamba brother, kwani mfumo wako umedukuliwa? Shida ni nini? Au watapeli kina PNC? Huyu akaja akasema kwamba sasa wewe maisha yake yanakuhusu nini Ustaz Juma na Musoma? Wangapi walikuwepo kwenye ndoa na wameachwa? Mbona huendi kuwashauri? Au umemuona Zuchu tu hovyo? Yakaja akasema we naye una mshtua nini sasa? Mwanamke hakikisha huolewi kama hujitambui na hujui maana halisi ya ndoa. Huyu akaja akasema kwamba inaelekea Ustaz Juma na Musoma unatamani wewe ndo uolewe na Chibu D, maana kila kukicha unamuongelea alafu hata hakujibu. Ushafulia mzee, meza dawa zako, tulia. Huyu akaja akasema kwamba akafanya matendo gani ambayo unayaona wewe peke yako, mume wake hajaona?
Huyu akaja akasema sijawahi kusoma ujumbe mrefu, ndio kwa mara ya kwanza leo. Kwa sababu kwamba ushauri mzuri sana kama mtu ana akili aupokee. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini usiachane na hiyo familia, au ndo unataka kurudi kwenye ubora wako kama zamani na unaona bila hao utoboi. Anasema maana unawachokonoa watu wasio kuchokonoa. Anasema kwamba ni kipaji kweli kweli jamani, na kuonea huruma. Huyu akaja akasema vina muda basi, ushauri mzuri lakini Ostaz Juma na Musoma, kwa mara ya kwanza kabisa nakubaliana na wewe. Huyu akaja akasema kwamba sasa si unyoke matendo gani hayo? Huyu akaja akasema kabisa Ostaz Juma na Musoma umeongea ukweli. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema acha ujinga Ostaz Juma na Musoma, unashindwa kuwashauri watoto wako, unamuona Zuchu tu. Anasema kwamba unazeeka vibaya kwa sababu kwamba udhalilishaji huu. Kwa sababu kwamba muone huyu mzee na sura yake mbovu kuto kumtukana Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba alafu eti leo unampa ushauri. Huyu akaja akasema kwamba we kama nani bwana, uje utoe update za watu. Huyu akaja akasema kwamba da, unamshauri au unamchoma moyo. Anasema kwamba au huyo mke wa pili ni wewe. Huyu akaja akasema kwamba nilichogundua huyo Ostaz Juma na Musoma naye ni chawa tu. Sasa si ungempigia au mwambie au unatafuta kike na wewe mshauri avae mavazi mazuri, sio kwamba mshauri avae mavazi mazuri sio kuongezewa mke. Huyu akaja akasema tafuta kazi ya kufanya, achana na maisha ya watu. Unatia huruma ya nini mtoto wa kiume? Sina maisha yake, wewe anakukera na nini? Anasema hizo ni tabia za kike hizo. Huyu anasema kwamba umeandika umeshauri nini? Hapa unataka kukazia kwamba Diamond Platnumz kashaoa mke wa pili hata baada ya Diamond kukataa. Huyu akaja akasema Diamond mnafiki sana, ana sura mbili. Hajui nini anataka. Huyu akaja akasema kama ni kweli, kama kweli ni mnafiki, kwa nini sasa amke, kwamba kwa nini sasa amkane mke wake kama kweli alioa? Anasema mnaujua ukweli ila kwa sababu ya chuki zenu hamtaki kukubali. Kwani Diamond Platnumz anamuogopa nani? So huyu hapa anasema kwamba kama kweli Diamond Platnumz kaoa, kwa nini amkane mke wake sasa kama kweli alioa? Huyu akaja akasema Diamond hapendi kuweka vitu vyake public na ndio maana hata ndoa ya Zuchu aliificha. Mbona kwamba mbona na mara ngapi alimkana Zuchu mbele za watu? Mbona ilikuwa ni mara nyingi tu. Huyu akaja akasema mbona alimkana Zuchu mara nyingi tu na watu wa karibu ndo walikuwa wanasema mpaka ikaja kujulikana. Kwani kwani kamuolea wapi Zuchu? Wewe umeshuhudia hiyo ndoa kama tulivyoshuhudia za wengine, za Mobeto, Nandy na wengine. Mbona kamuoa kwa mkeka? Anasema walio karibu ndo wanasema pamoja na yeye muolewaji. Hayo yote anamuogopa nani? Ndo ujue huyo kukiri kwake hakumaanishi ni kweli. Diamond Platnumz anaweza kukana cha ukweli na kukubali jambo la uongo. Hiyo ni kawaida yake na hamna anayemwogopa, ila ndo hivyo alivyo. Nadhani jibu unalo.